Na waziri wa maswala ya usalama Kipchumba Murkomen sasa anataka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kukamatwa kufuatia madai mazito aliyotoa kuhusu utawala wa Rais William Ruto na uhusiano wa wanamgambo wa Al-Shabaab. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Paul Kirobi ni kwamba viongozi wengine wa mrengo wa Kenya Kwanza wamekashifu Gachagua kwa matamshi hayo mabaya.
Makabiliano makali ya kisiasa kati ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto yanaendelea kuchacha baada ya Gachagua kuibua madai mazito kuhusu utawala wa Rais William Ruto na siri zake. Na sasa hatua hii imemlazimisha waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kusema kwamba Gachagua anapaswa kuandikisha taarifa kuhusu hayo.
Because he has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing.
Kauli yake ikiungwa mkono na naibu rais Kithure Kindiki akisema kuwa madai ya kiongozi huyo kule Marekani yanatishia usalama wa nchi na ni vyema achukuliwa hatua kali za kisheria.
We therefore want to ask the relevant agencies to make sure that the people who are saying they have information on terrorists and criminals, they must be held accountable and they must record their statement so that they can help us to investigate, establish the issue and make sure we protect Kenya from harm, from bandits, terrorists and criminals.
Taifa la Marekani limekuwa msaidizi mkubwa katika jitihada za kukabili wanamgambo wa Al-Shabaab na kuhakikisha usalama wa taifa la Kenya uko imara. Licha ya hilo, Gachagua alidai kuwa Rais Ruto alifanya mkutano na viongozi wa Al-Shabaab hivi karibuni.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met three leaders of the Al-Shabaab militia.
Bunge la Seneti Marekani linatarajiwa kufanya vikao vyake na kujadili suala la Kenya kuwa mshirika wa Marekani asiyekuwa mwanachama wa NATO. Kando na madai hayo, viongozi ambao ni wafuasi wa Rais William Ruto kutoka maeneo ya Laikipia wamemkashifu Gachagua kutokana na matamshi yake hivi majuzi kwamba anafahamu jinsi Rais William Ruto anavyoshirikiana na viongozi wa kundi la RSF.
Ati wewe uko tayari kwenda kusema siri za nchi ya Kenya kwa ukoloni ya Donald Trump. Ukiingia Mount Kenya region, kazi yako ni kutukana viongozi waliochaguliwa.
Paul Kirobi, TV47.
Kwingineko ni kwamba